Watanzania wafahamu sasa ilikuwaje, yani kuanzia mwanzoni bato ilikuwaje na mlifanikiwa vipi kujificha mahali ambapo najua haikuwa rahisi mpaka mnachoropoka mikononi mwa katili Samia jambazi kuu.
Okay. Hiyo kwanza ninywe maji.
Sawa.
Kwanza kabisa nakumbuka ni hivi, ilikuwa tarehe ngapi Nuru? Baby, ilikuwa tarehe ngapi? Ile siku tunakuja kuwa ilikuwa Novemba 11 if I'm not mistaken. Kama nitakosea mtanirekebisha jamani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bana, leo tuna video nyingine mpya. Video yetu ya leo kwanza inafurahisha sana. Kabla tujaenda kwenye video yetu guys, nataka niwaombe kitu kimoja kwanza. Ile akaunti kubwa imefungwa, so kwanza sasa hivi tutaanza kutumia ya account. Please and please guys, kama hujasubscribe usiondoke bila kusubscribe. Okay, twende kwenye video yetu. Video yetu tunaongelea kuhusu historia ya Cherry. Cherry jinsi alivyokuwa anataka kukamatwa, alifanyiwa yana na yule mama alikuwa amepangisha nyumba kwake. Historia yake, yani ni historia inakugusa sana kwa kweli. Kuna watu wengi sasa hivi wanaishi kwenye hali mbaya sana. Wengi wao sasa hivi wamekimbilia nchi za wengine, wengine wapo Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda, Malawi, wameenda kujificha huko. Kwa sababu ya nini? Ndani ya Tanganyika hakuna amani. Kila mtu sasa hivi amekimbia kwenda kuokoa nafsi yake ili aende kutafuta sehemu ya kwenda kujificha. So tutaanza kuangalia hiyo video ya Cherry. Baada ya hapo tutazidi kujadiliana ni kipi unachokiona kweli huyu dada amefanya au amefanyiwa, unaona ni sahihi, tena yeye anaweza akafanya aendelee na maisha yake mengine. Kwa kweli Tanganyika sasa hivi imeharibika, serikali imeharibu kila kitu na
Watanzania wafahamu sasa ilikuwaje, yani kuanzia mwanzoni bato ilikuwaje na mlifanikiwa vipi kujificha mahali ambapo najua haikuwa rahisi mpaka mnachoropoka mikononi mwa katili Samia jambazi kuu.
Okay. Hiyo kwanza ninywe maji.
Sawa.
Kwanza kabisa nakumbuka ni hivi, ilikuwa tarehe ngapi Nuru? Baby, ilikuwa tarehe ngapi? Ile siku tunakuja kuwa ilikuwa Novemba 11 if I'm not mistaken. Kama nitakosea mtanirekebisha jamani. Uzee.
Eti uzee. Tuende
Novemba 11. Okay. Kumbe bado sijazeeka sana. Ni tarehe 11 mwezi wa 11. Kwanza kabisa palikuwa na fununu kwamba natafutwa, kwa makini. Unajua bana, Watanzania kuna muda huwa tunapenda sana kuzungumza. Kwa hiyo labda au ni watu tu wanaamua kunitisha, labda kwa sababu ya hivyo nilivyoamua kuzungumza na kadhalika.
Na Cherry, ngoja kwanza, kuna watu wameniambia kwamba ni kupigia makofi wakati unakunywa maji, kwa sababu Samia alipigiwa makofi wakati anakunywa maji. Kupigia na vinanda wakati unakunywa maji. Haya, tuendelee.
Tanzania kwenye tabia. Okay. Kukaa kuna hizi fununu kwamba Cherry unaweza ukaja kuchukuliwa. Watu wengine si unajua tena wale waoga wakawa wananikanya, acha unachokifanya utaingia kwenye matatizo bla bla bla. Mimi nikaambia siwezi kuacha kwa sababu ninachokizungumza najua, sio kwamba tu nimekurupuka nikaanza kuzungumza, hapana. Lakini pia kwa upande mwingine nilikuwa naelewa kwa sababu unajua Watanzania wengi tumelelewa kwenye hali ya hofu, uoga. Kwa hiyo nikawaelewa, nikaona basi kidogo nikaitwa TRA. Nilivyoitwa TRA nikaenda nikaambiwa kuhusu swala langu la biashara, kwa sababu ndo nilikuwa nimefungua tu biashara recently.
Pakatokea drama nyingi sana pale TRA, baadaye tukaondoka. Nilipotoka pale TRA nikaja nikafanya content. Basi watu wakaniambia, Cherry, usingefanya hivyo, unapofanya hivyo unajiharibia, unajitafutia uhasama na serikali bla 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 bla, kama kawaida yetu wa Tanzania. Basi mimi nikaendelea na maisha yangu. Kama wiki moja nafikiri au siku 5, sina kumbukumbu vizuri, akaja dada mmoja anaitwa Jessica na vijana wawili. Kaingia pale ofisini akaniuliza maswali mengi kwa sababu nilikuwa nasafirisha mwani mpaka nje ya nchi. Nilikuwa na uwezo wa kutoa mwani Tanzania na kuja this side bila shida yoyote. Akaniambia, wewe nani amekupa vibali, sijui una kibali cha uvuvi, sijui nini bla bla. Yaani vitu ambavyo hata nilikuwa sivielewi vinatoka wapi. Sema tu kwa sababu nilikuwa ni mgeni kwenye hiyo sekta na sielewi sana mambo ya sheria. Nikawa tu namsikiliza kwamba okay, kumbe iko hivyo, basi sawa, nitakuja ofisini kwenu kufuata taratibu hivi na vile. Basi yule dada akasema okay, sawa. Yule dada akasema tumekupa muda wa kutosha, kwa sababu aliniita ofisini kwao, wakasema niende nikafanye makadirio, kitu kama hicho, kwamba waone biashara inaendaje, natakiwa kwenda ku mimi sikuenda kwa sababu at the time bado biashara ilikuwa it is not that big. Unajua bwana, unaweza ukafungua Nuru, sijui kama umeshawahi kufanya biashara au Watanzania wenzangu hapa comment section watasema unaweza kuwa umefungua biashara ndani ya miezi 6.
Ya, nilishafanya biashara ikafa baada ya siku 3.
Nuru, una nini?
Baada ya siku 3 ikafa.
Basi mimi sikuenda, nikasema let me just give myself time. Lakini pia nikauliza watu wengine, akaniambia Cherry, jipe tu muda utaenda. Kwa hiyo alipokuja akaunganisha na hilo kwamba tulikuita ukawa mkaidi bla bla, akachukua mashine yangu ya facial akaniambia wataniita, until then nisifungue biashara. Basi kama unavyotujua Watanzania, mimi alivyoondoka huko nyuma kazi ikaendelea. Mimi nikaendelea na biashara. Haiwezekani mimi niweke nguvu zangu kwenye biashara afu wewe
Na sasa hivi kunaanza kujitokeza tu makundi mengi. Kama mmeona ile video nyingine iliyotengeneza, kuna dada mwingine amejitokeza, alikuwa anajiita TFF wa kike. Kulikuwa kuna kijana mwingine naye amejitokeza, amesema naye ni TFF wa kiume. Kuna kijana mwingine amejitokeza, alikuwa anajiita naye ni TFF mwanajeshi. Yaani hii neno la TFF sasa hivi linaanza kukua. Mimi niliwahi kusemaga hili neno guys, sikilizeni. Hata ule unaona ule mbuyu unaanzaga kama mchicha. Msije mkapuuzia mkaona ah, watafanya nini, hawa ni wa vijana tu, ni vibaka, ni wauni, sijui nini. Hapana, msije mkapuuza haya maneno, kuna wakati anaweza akawa ni ukweli. So kabla hajakuwa mambo hayajakuwa pabaya, ni bora sasa hivi serikali yetu ifanye mpango wa kuelewana na hao vijana, au ifanye jinsi yote inayoona hivi ni sahihi, inaweza ikafanya. So raia na serikali wakawa wanafanya kazi kwa umoja, lakini kama sio hivyo, serikali ikianza kupuuzia, ikianza kuona kama hainihusu chochote, vijana wanaweza kafanya wanavyotaka na sisi tunataka tunafanya tunavyojiona tuko sahihi, kweli nchi itaenda pabaya sana. Eh bana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Ile akaunti kubwa imefungwa, so kwanza sasa hivi tunaanza kutumia akaunti. See you next video guys, bye bye.